Mimi nimeridhishwa na namna madarasa yalivyojengwa. Ukiangalia tu kwa mbali unajua hapa kuna watu wanasimamia hii kazi kufanyika. Kwa hiyo hongereni sana. Nataka mjifunze kwamba ukifanya kazi nzuri hata mtu akikaa mbali anaona hii ni kazi nzuri. Kuna namna rasi akifika na wataalamu wataangalia mambo mengine ya BOQ na mengineyo. Lakini sisi tunachotaka kuona ni kile ambacho kiko mbele yetu, kama kinafanana na uwekezaji wa fedha uliowekwa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la msingi. Acheni miti mingi. Mkuu wa shule, nilitaka kidogo nione uko imara. Nimefurahi kumbe uko imara. Panda miti humu, weka mazingira yako vizuri, tengeneza mazingira safi. Wamesema wewe umeletwa kwa sababu ya uwezo wako huko ulikotoka. Sasa uonyeshe huo uwezo kwa kubadilisha hii mandhari ifanane na shule maalum ya mkoa, shule ambayo itachukua vijana ambao tunategemea wanapotoka hapa wanaenda kujitegemea na maisha, sio wanaoenda kusubiria kutembea na bahasha tu kutafuta nani awaajiri ili wafanye kazi, si ndio jamani? Na hilo ndio lengo la serikali yetu na rais wetu mpendwa, kutengeneza mazingira ya kuwa na shule ambazo zitaanza kutengeneza vijana kujitegemea kuanzia wakiwa shuleni. Tunataka shule hizi zitengeneze vijana, wakitoka wasisubiri tu kufikiri kuna mtu wa kumfanyia, aone yeye ni chanzo cha kufanya kwa ajili ya wengine. Sasa hivi tunajenga shule. Shule tulizonazo nchini na ongezeko la shule tulizonazo, uhitaji wa madawati ni mkubwa sana. Hivi tunataka aje Mkorea kuja kututengenezea madawati? Aje Mchina kuja kututengenezea madawati? Aje mtu kutoka nje kuja kutengeneza madawati? Na hayo madawati sio hela, ni fedha. Hii fedha ikibakia kwetu itatufanya tuendelee kutatua changamoto zetu wenyewe. Na ili tuweze kuyatengeneza lazima tuwe na ABC ya utengenezaji. Tukiwa na shule za amali hizi kama hii iliyopewa hadhi hiyo, na kuhakikishia miaka miwili ijayo wapo watu watakuwa wanahangaika hapa kutafuta namna ya kuleta mtoto hapa. Lakini tutajenga msingi huo kama tutakuwa na commitment kubwa ya kuifanya shule ibebe hadhi ya kuwa na mafunzo ya ufundi au ya amali kama yanavyoitwa. Ni lazima sisi tutengeneze hii. Sasa tunataka tukute shule vijana wako shuleni hawatengenezi nini? Hawachori panzi. Akishamchora panzi tunapata nini? Lakini akichukua mwiko akajifunza kwamba mwiko unashikwa hivi, ukitaka kupiga kwenye ukuta unarusha hivi hivi, kesho wakati wa kujenga huyu utamdanganya. Songwe oye! Asanteni, kazi nzuri, endeleeni.